Saa zingine ni ngumu na saa zingine ni ngumu zaidi. Mpenzi mtazamaji, vile mnamuona Cindy analia hapo, sio eti ni mapenzi tu peke yake yanamfanya analia hivyo. Saa hii amepoteza everything. Hebu nipe muda wako, kaa chini vizuri, tulia, nikuelezee ni kipi ambacho wewe haujakifahamu kama mpenzi mtazamaji. Ni siri gani ambayo iko baina ya haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mtandao ambayo labda hujaijua ama kama umeijua haujaielewa vizuri? Nisikize. Na unapoendelea kunisikiza, nikuombe tu jambo moja, niekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe na kuomba uweze kunisubscribe pia kwenye hii YouTube channel. Cindy vile mnamuona analia hivyo, acha tu alie. Natumai sijui kama umeona kuna clip nyingine alikuwa amepanda boda anapiga nduru kabisa. Takuletea on the next video. Na ndio maana nakuambia make sure you have subscribed. Analia vibaya sana. Sababu ni gani? Hii sijui tuiite ni double loss ama ni triple ama ni everything she has lost. Janabi na Cindy wakiungana na familia ya Janabi walikaa chini and they prepared a script, wakapanga ikapangika, ila Janabi ameipangua na imeisha hivyo hivyo. Walikuwa wamepanga nini? Walikuwa na njama ya kumtoka Costo pesa. Hiyo ndio ilikuwa njama, na ndio maana mliona ilifika wakati tukaona Janabi watu wakijaribu kuongelea maneno ya Cindy like they were pretending na wanakataa. Janabi anasema mtu asiniongeleshe maneno ya Cindy. Tukirudi kwa Cindy, sisi kama wambea tunafika pale, Cindy anatuambia nisipate mtu akiniuliza stori za Janabi. Behind the scene, my dear friend, mambo ambayo yalikuwa yamepangwa yalikuwa ni ya utofauti. They were planning, walikuwa wamepanga kuwa maana tunaona huyu Costo ako na pesa, ni mtu na pesa zake. Hebu tujaribu, yue Janabi, ongea na yeye. Ikiwa ataingia box na atakubali, tutamtoka pesa tuende kumaliza kujengea nyumba. And that was the plan. Lakini mapenzi ni nani? Saa zingine ni ngumu, mpenzi mtazamaji. Hii kitu inaitwa mapenzi ni kitu mbaya sana, imedestroy everything. Janabi katika harakati za kuzungumza na Costo, katika harakati za kuendelea kupanga ili njama yao iweze kuiva, ili waweze kunyakua vinono kutoka kwa Costo, mapenzi yaliingilia kati. Janabi akaona kuwa hapana, yes, tunataka pesa, lakini hiki pia ambacho ninakiona hapa ninakitaka. Imagine, Janabi alisacrifice everybody because of love. Na ndio maana mnamuona Cindy analia kwa uchungu, ndio maana mnamuona Cindy analia na ukali sana. But mnajua hakuna siri. Siri ya mtu zaidi ya mmoja, hiyo sio siri. Kama ni siri, ni yako wewe peke yako. Kama unataka jambo liwe siri, ni wewe tu personally ulijue na ulieke ndani, usilizungumze popote pale. Leo hii siri imeweza kutoka. Hii ni baada ya Janabi kufanya harusi pale TikTok. Kuna harusi kubwa sana iliweza kufanywa pale TikTok kati ya Janabi na Costo. Na hii ni baada ya Janabi kuangalia, kupima upepo, kuona kuwa hapana, ikiwa nitaipa hii pesa nikaipeleka pale kwa Cindy, tukaikula tukaifanyia chenye tunataka, hapana, siku ngine tena nitaikosa. Janabi akaamua kuwa nitakachokifanya ni kuwa mimi acha nishikilie, kama huyu mwanadada amekubali kunipenda hivi, Nije nikamtoka pesa nirudi pale? Hapana. Ni kweli tunamuona Cindy akicomplain sana, akisema kuwa yeye ndiye amemtoa Janabi mahali amemtoa ni mbali. Hatukatai ndio, maana most of us hatukuwa tunamjua Janabi. Janabi was not a public figure, was not famous, like alikuwa kuwa tu, lakini tumemuona mahali Cindy amemtoa hadi amemfikisha. Lakini now we are asking ourselves, tunajiuliza tu if kama sio tamaa iliwaingilia naye Cindy badala angekataa. Imagine mtego kidogo tu, yeye hata angekataa, angesema hapana, acha tung'ang'ane, kama ni nyumba tutajenga. Lakini sasa analetea mwanaume mitego. Imagine ni mwana Yesu walikuwa wanapendana, they have pushed for a very long period of time. Tumewaona tu wakipush for a very long period of time, lakini unaamua tu juu ya tamaa ya pesa, you sacrifice somebody, unamwambia kuwa go. Hakufikiria kuwa haya mambo yote they will end up here. Hakujua kuwa hayo yote yatafika mahali yamefika. Ikiwa hata hii siri itatokea na Costo atajua kila ambacho walikuwa wamempangia, imagine who will lose. Again it is Cindy who will lose. Sababu ni gani? Janabi ako na njia ya kujitetea, atamwambia kuwa mimi kwa sababu kusema tu kweli nilikuwa nakupenda and that's why sikutaka kufanya hivyo, na ndio maana nikaona mimi ni heri niendelee na true love yenye nilikuwa nayo na nikaachana na stori za kuscam pesa. Ashajitoa kwa mtego. Cindy atasimama wapi? Ataambia nini watu? Maana siri imetokea, mambo yanachemka mtandaoni, kila kitu kiko wazi sasa, mipango yao imefeli, bwana ameenda, na ndio maana tunamuona analia usiku na mchana, kwa sababu amepoteza kila kitu, kianzia bwana, zile pesa walikuwa wamepangia everything, na siri imetoka kuwa whatever they were planning to Costo was not good. Anyway, mambo ya mtandao ni mengi sana. Tuliweza kuona harusi ilifanyika. Saa hii Janabi na Costo is a husband and wife, ila sasa acha tungoje tuone kutaendaendaje, maana mambo ndio imechemuka saa hii kwa mtandao, maana saa hii ndio wanaeleza sasa vizuri ni kipi kitaendelea. Tuliweza kusikia asubuhi ya leo kuwa Cindy aliendea yale mabati ambao walikuwa wamenunua na Janabi ili waweze kujengea nyumba, aliweza kuyaendea. So ndio maana nakwambia drama ni mingi na drama zinaendelea, usije uka miss, don't miss this one. Hakikisha umesubscribe na uniwekee like kwenye hiyo video, tuendelee kuona vile mambo yanaendelea kuenda.